Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ni mara nyingine katika msimu mtukufu wa mwezi huu wa Ramadhan, Ramadhani ya 1447 Hijria, na tukielekea kukamilisha kumi la kwanza, manake si mbali, siku mawili namna hii, moja mbili, inshallah takuwa tunaaga kumi la kwanza, kisha tujiandae katika kumi la pili, kisha baada ya hapo tutapokea kumi la tatu, na ndio itakuwa Ramadhani ishamalizika. Wallahu musta'an, kwa sababu kila mmoja masiku kama haya anajua fadhila zake. Kwa hivyo nachukua fursa hii kualika mama zangu watukufu, ahawat, dada zangu, wadogo wangu, kwamba muda huu tuutumie vizuri. Masiku haya ni masiku machache. Allah tabaraka wa taala shatuambia ni ayyaman maadudat, ni masiku ya kuhesabika tu. Mara baada ya Ijumaa utasikia watu sasa waanza kufikiria tena mambo ya Eid, Eid ya karibia, Ramadhani yaenda, kumi la katikati laja, wa hakadha. Kwa hivyo mwenye akili anapatiliza masiku kama haya, kwa sababu huenda Ramadhani ijayo itakuwa baadhi yetu watakuwa hawako duniani, wala sio kuwa huenda, huenda ya Allah tabaraka wa taala ni uhakika tahqiqan, sio labda tuseme watakuwa watu kadhaa hatuko duniani, lakini ni siri ya Allah tabaraka wa taala, hajulikani ni nani ambaye atakuwa ameondoka katika dunia hii ameenda mbele za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo leo tuingia katika hadithi ya 50 na ngapi? Asita wa hamsun. Zangu tusikizeni uzuri, kitabu hiki kimetungwa hasa kwa kina mama nyinyi na dada zangu. Hadithi ya 56 katika kitabu hiki cha Umdatu Almar'a, unwan husnu taamuli ma'al masaibi bibudiki an af'ali ljahiliyati, hukmu taamuli au hasanu husnu taamul, husnu taamul, kuchukulia vizuri, ma'al masaibi, misiba. Misiba inapokuja katika maisha yako, chukulia vizuri ile misiba, uamiliane nayo kama anavyopenda Allah tabaraka wa taala. Vipi? Bibuudiki, kwa kujiweka mbali, baid, ujiweke mbali, an af'ali ljahiliya, na vitendo vya kijahilia. Wallahi hadha alunwan unwanun adhim jiddan wa unwanun badi' jiddan, ni topic nzuri sana kwa mafundisho yetu sisi na mama zangu, hasa wakati tulionao. Msiba umekuja, na msiba si kufiliwa peke yake, matatizo, msukosuko, heka heka ndani ya nyumba, ndani ya nyumba, iwe tayari umepata mahala pa kuishi maisha ya ndoa au bado, au uliharibikiwa au na mengine. Basi hii hali ikija, utaishi nayo vipi? Utaishi nayo vipi? Inavyotakiwa katika mafundisho ya Kiislamu, uwe na husnu taamul, uchukulie vizuri, uamiliane vizuri, useme ni khairi pia.
Ni kheri pia, ingawa jambo hilo la kuumiza katika kifua, lakini sema ni kheri. Maana yake ndio nguzo ya sita katika imani, kwamba kadari ikija jambo ambalo la msiba, la kukwaza, la kukera, la kutia uchungu, uchukulie kwamba ni nini? Kheri. Sema ni kheri pia, kwa sababu huwezi kulazimisha lile ambalo Allah tabaraka wa taala amepanga litakuwa vile vile. Kwa hivyo bibudik, ujiweke baidan, mbali kabisa, an af'ali aljahiliya, na vitendo vya kijahilia. Jahilia manake vitendo vya kikafiri. Mama wa Kiislamu, dada wa Kiislamu anapopatwa na matatizo hafanani na asiyekuwa Muislamu. Hadithi iliyokuja katika unwani hii ni hadithi kama tunavyoona, an Abdullah radhiyallahu anhu. Na kitabu hiki kule nyuma tumeona tukisikia an Abdullah, hatujasikia Abdullah ibn Umar au Ibn Abbas au Ibn Mas'ud au Ibn Amr ibn al-As au Ibn Zubair. Huwa ni Abdullah nani? Abdullah ibn Mas'ud. Tulisema kule nyuma kidogo, lakini nafikiri labda tumesahau. Abdullah ibn Mas'ud. Ukisikia an Abdullah peke yake, Abdullah ni wengi, lakini akiambua Abdullah bila kutajwa babake, usijiulize sasa ni Ibn Abbas au ni Ibn Zubair au ni Ibn man? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anasema kala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man latama al-khududa, laysa minna man latama al-khududa, sio katika sisi yule atakayejipiga uso. Mpo? Yule atakayejipiga nini? Uso na mashavu akajiumiza wakati wa msiba. Washaqqa aljuyuba, na kakata nguo, kata kata nguo, chana chana nguo, eti kwa sababu amefiliwa au amepatwa na jambo zito katika maisha yake. Sasa reaction anayochukua, anjipiga piga uso wake, kajipiga katika ukuta kichwa, kajipiga katika chuma, kaanguka chini, kapiga kichwa katika simiti na mambo mengine kama hayo. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema si katika sisi, laysa minna. Na hii laysa minna, baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba huwa ashatoka katika Uislamu, lakini baadhi ya Waislamu wasema la, maana yake ni kwamba hivyo anavyofanya hayuko katika mwenendo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote mawili ni hatari. Kutoka katika Uislamu ni hatari, na kwamba hauko katika mwenendo na mafundisho na sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni hatari. Kwa hivyo kujipiga piga nini uso ukawa una alama, waanguka, wajipiga na ukuta na mti na mambo mengine kama hayo. Washaka aljuba, na kakatakata nguo, chana chana nguo. Tayib, wadaa bidaa wal jahiliya, wadaa na akalingania, yani mlinganio wa kijahilia. Wadaa akawa yuwalingania na kulalamikia malalamiko ya jahilia. Tuko pamoja? Mtu amefiwa, na kufiwa ni msiba mkubwa sana, hakuna anayepinga hilo. Basi kafika mahala sasa, kwa vile amefiliwa, badala aseme ni khairi, inna lillahi wa inna ilayhi, Allahumma ajirni fi musibati. Tulisoma nyuma kule au mshasahau jamaa? Astaghfirullah. Safari hii tutakuwa na zawadi kwenye kushika shika. Tutakuwa na zawadi kidogo insha Allah. Tutakuwa na zawadi kidogo insha Allah. Zawadi zafanya mtu anafanya bidii. Manake tutakuwa na maswali rahisi rahisi. Kitabu Umdatu Almar'a tutasoma siku gani? Jumapili. X. Kuna wengine pia siku gani vile yule shekhe huja siku gani? Si Jumapili yule. Kwa sababu lakini ukijua kutakuwa na zawadi utafanya bidii, ufanye bidii. Zawadi yapendeza. Kwa hivyo mtu anapofiliwa jamaa asilalamike na kusema maneno na kuomboleza na kulaumu kama vile wanavyolaumu wasiokuwa Waislamu.
Oh, nafiliwa mimi, afadhali ningeanza mimi. Na ni mrongo tu. Mumewe amekufa, sema afadhali angeanza yeye, mumewe akabakia. Ni kweli? Lau ukaambua wasemaje, utaanza ataanza, utasema ah, wacha tangulia, wajua nishinda 5 years mbele yangu. Lakini sahili afadhali ningeanza mimi. Oh, mimi yangu yamekwisha. Hawa watoto afadhali nitafute sumu nini na watoto wangu tufilie mbali. Ah ah, hiyo ni da'wa aljahilia. Itakuwaje mimi nishamalizika? Mungu, why me? Why me? Juzi kule Western, mashallah, kuna mama mmoja kwa bahati si Muislamu, amekufa, lakini watoto wake waishi nje. Tena kuna mwingine yuko Amerika, mwingine yuko England huku, mwingine yuko France. Sasa wale watoto waliposikia mama yao mkufa, kila mmoja kuja na ndege, lakini wakasema hakuna kulia hapa. Ambia wale jamaa waliokule jamii ya Kibaluya, hakuna kulia, anayetaka kulia aliye in English, aliye hata kama ni kwa sababu kutakuja wageni from abroad, kutoka ng'ambo. Sisi hatutaki aibu eti watu wetu wazungumza lugha ambazo haziwezekani. Kila mmoja akilie aliye kilio cha nini? Cha English. Na ilikuwa kuwapikwa watu wala, na sisi tunajua mahala pakula, sio mahala pakula, wawe waume twala mazishini na nini, ambayo haipendezi. Kina mama wala, na amekwenda kabisa na mifuko mikubwa mikubwa, au urongo? Kuna hiyo tabia, na ukianza wallahi kuiacha kama laana. Subhanallah. Yani mtu amekwenda mahala ni harusini, ni katika msiba, mahala pa karamu, basi yaweza kuchelewa. Twakusubiri mamake fulani wafanyaje, achelewa kidogo, kumbe atafuta mfuko mkubwa hajaupata, kila upatao mdogo huu itakuwaje? Taka kujaza biriani hapa na pilau, basi atafuta tafuta tafuta. Subhanallah. Sasa akifika kule, yani subhan, na wanaume wengine nao sijui vipi, mtu aende aje na chakula alafu wewe wala, na wengine huchukua vyakula vishatiwa mikono vimebakia, watu wankula kula na mneo ameacha yeye, lete lete hii sini yako. Watu sasa wewe hata ukila nyumbani wala mabaki ya watu, hujui mikono yao ilikuwa vipi, hujui watu hawa utapata maradhi. Wewe sema alhamdulillah, mke wangu ukisikia kumefiliwa tena usichelewe kufika, uende kabisa na arudi na mfuko baba, basi utakuwa na unaenda na huu mzuri sana, najua hata rojorojo haitokezei, itakuwa yabakisha. Hayo makosa ndugu zangu. Na wengine wameweka CCTV. Sasa unapoweka kuku na nini na nini, ukitoka waangalia, angalia mamake fulani, salala, hajawahi kuona chakula. Sasa jamaa, ikawa chakula kiko pale na wanaambua mtu asilie, isipokuwa kilia kilie kwa lugha, aliye kwa lugha ya Kiingereza. Basi jamaa, tuma clip kwa wanaojua familia hizo. Subhanallah, mama hajui Kiingereza kabisa, lakini ataonekana mbona hana huzuni, ilibidi atafute Kiingereza. Sasa mmoja ndio huyo sasa, surely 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 surely, sijui amesikia wapi, surely surely surely, ah, surely, mpaka watu washangaa, huu maiti aitwa surely. Tuko pamoja? Sasa mambo kama hayo tumekatazwa. Kulia hatujakatazwa. Binadamu ameumbwa na huzuni, ana hisia, ana feelings, aumia, aliye atokwe na machozi pia kifua chake kipate wepesi. Lakini kuropokwa na kusema na nini na kusema kwamba wewe sasa mambo yako kuisha, dunia yako umeharibikiwa, watoto wako kadha, alafu aenda kushika mtoto, babaka kuacha akiwa mdogo maskini, babaka kuacha wewe bado bado. Mambo hayo hayafai, mambo hayo hayafai kabisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha misiba tukikutana nayo, na binadamu lazima atapatikaniwa na misiba, basi aihandle misiba kwa njia nzuri ya sheria ya Kiislamu, asiache dini yake. Wengi alhamdulillah hapa tuwashukuru, takriban wengi wengi 95% walillahi alhamdu, tarikatu sunna, mnavaa niqab, na asiyekuwa avaa niqab pia Hatulaumu ikiwa anachunga, lakini sasa wewe hujaonekaniwa uso siku zote, lakini eti umefiliwa mpaka wendazimu atakuona uso. Ah, yule mama tumuona jifunika, kumbe pua namna hii kama thermos. Subhanallah. Kumbe yule mama na kichwa kikubwa kama tukutuku. Subhanallah. Nini? Eti kwa sababu mfiliwa. Ukifiliwa jamaa, kweli wahisi uchungu, kweli waumia, lakini usiache dini yako na ukafanya mambo ya jahilia. Moja katika mambo ya jahilia ni kujipiga nini? Uso kwa njia yoyote. Pili ni kukatakata nguo. Wanafanya hawafanyi? Na wanaume pia wengine wako ndani. Tatu ni kwamba usilinganie na ukalalamika malalamishi ya kijahilia. Malalamishi ya kijahilia. Mdogo wako ankufa, ukasema basi nimeanza mimi kuzaliwa, nilikuwa naona nitaanza mimi kufa. Yani mliandikiana wapi? Sasa si wewe kama umeanza, wacha na yeye aanze. Mambo kama hayo ni mambo hayafai. Wewe ukiona walia, basi wewe leta dua zilizokuja katika masala ya kufiliwa. Kwa hivyo huko ni kufiliwa. Jambo la pili, umpoteza kitu cha thamani katika maisha yako. Biashara ikianguka ni msiba, si msiba? Msiba. Sio mali ikapotea, msiba, si msiba? Msiba. Basi usiseme mambo ya kufru, usiseme mambo ya kufuru. Huo msiba jua utakwenda nao vipi kisheria, na kwenda nao ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na ukisema alhamdulillah ala kulli hal, Allah tabaraka wa taala atakuletea na atakupa biashara iliyo bora hata kuliko hiyo iliyokwenda. Tuko pamoja jamaa? Taib, msiba mwingine ambao ni mkubwa kabisa hata zaidi ya kupoteza mali na zaidi ya kufiliwa ni msiba gani? Maradhi. Maradhi pia ni msiba. Usilalamike, wenzangu wanatoka nyuma nkufa, mimi niko pale pale, sijui mkosea nini Mungu. Hata ukaugua vipi usiseme maneno hayo. Kuna watu ukienda, mimi hata sijui vipi, rika zangu zote haziko tena duniani, lakini nipeni hiyo chai. Sasa wewe wako duniani, mbona wataka na chai tena? Sema maneno hayo. Kuna na msiba mwingine mkubwa sana, hasa kwa kina mama, hata kuliko kufa, kufiliwa na kupoteza mali. Na msiba gani? Ushasikia maneno? Asema kuolelewa kule ndio msiba mkubwa kabisa kabisa kabisa. Huo ndio msiba mkubwa, hata sijui nifanye nini. Nani aliyesema huo ni msiba jamani? Wataka kusaidiwa kufua unchoka mikono inakuwa mweusi kaa pasi. Wataka usaidiwe sabuni ya Omo ya kubambua na mikono. Wewe vipi? Hata kama unafanya kazi. Ala kuli hal, lakini ndio maumbile. Allah tabaraka wa taala ameumba kina mama wakawa wana wivu na wanaume pia wana wivu, lakini wanawake wamepewa msiba huo kwamba ni jambo la sheria, mtu aweza kuongeza mke lakini kwa masharti yake, sio kuongeza tu, hata kuongeza wanaume hata kuongeza ni wali. Kuna masharti yake. Lakini na nyinyi kina mama, jambo kama hilo limekuja, basi usilete tabu. Wallah, usilete tabu. Kweli wasikia uchungu, kweli waumia, lakini sema ya Rabbi, nipe subra na jambo hili, nipe subra. Allah tabaraka wa taala atakupa nini? Atakupa subra insha Allahu taala. Acha mambo ya wale wasiokuwa Waislamu, ukimbie uache watoto wako. Umu Haji upo? Umu Imran na Umu Ahmad na Umu Abdallah na Umu fulan na Umu fulan. Waachia nani watoto? Waachia nani watoto? Tufikirieni jamaa, usiache watoto wako wakateseka. Siku ukiletewa mtoto aje, nenda ukamuone mamako, walia machozi, kitoto kinkonda, kinjukuna, alikuwa hajui kujikuna, leo kinjikuna, kina mashilingi. Subhanallah. Wallahi, yani saa nyingine ukifikiria kwa sababu ya jambo kama hili, vumilia, stamili, muombe Allah tabaraka wa taala akupe thabati. Akupe nini? Thabati. Nachukua fursa hii, mama zangu hawa ambao nawapenda na wao wanipenda zaidi, walezi wetu hawa na wenye kufuatia, jamani, Tuweni kina mama, tulizeni hawa watoto hawa wa leo na kina mama wanaolewa sasa. Iwe katika kila mtaa kuna mama wawili watatu ambao jambo likitokea anaambiwa nenda kwa Hababa Nuru, nenda kwa, wallahi kina mama kama hao wanaheshimika. Kule nyuma walikuwepo, siku hizi mmoja mmoja, lakini mama anaheshimiwa hata kuliko mzee wa mtaa, hata kuliko assistant chief. Ni mama tu, lakini akisema jambo hata wanaume wanasema ndio. Hababa Fuswa anasema kweli. Kweli si kweli? Sikia, Hababa Fuswa, Hababa Moza, Hababa Nuru, Hababa Rugeya. Tushawasikia au tujawasikia? Wapo. Sisi wengine hata hatuwaona, lakini huwa tuwasikia habari zao kwamba mama labda amepatwa na jambo kama hili, basi atafanywa bidii. Na yoyote anayeitwa na Hababa Nuru au Hababa Rugeya au Hababa Fuswa hakatai, anakwenda. Mwambia mwanangu, keti hapa, mimi nimetangulia kuona ulimwengu huu kabla yako wewe, na nimetangulia kuingia katika maisha ya ndoa kabla yako wewe. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni zaidi ya daktari. Alafu leo ni Jumatano, Jumatano ijayo pia njoo wakati kama huu. Wallahi akiambiwa Jumatano ya kwanza, ya pili, wamuona anarudi chini fia. Anakaa na nashukuru. Na pengine yule aliyekuja amekuja na vishindo, lakini si wa kukaa, atakwenda zake. Atakwenda zake. Kwa hivyo jamaa, maisha ni haya. Na waume wa leo ndio hawa. Nimwambia nitaenda zangu, nitaacha watoto, nitakuachia. Kwambia kwani njia kwenda kwenu ndio ushasahau? Ni pale pale, alafu utapita nyumba ya tatu. Nikupe nauli. Mume pia naye hana akili, hafikiri na watoto. Subhanallah, wala haula wala quwwata illa billah. Na ukishaondoka sasa, hata ukirudi, namna mume alivyokuwa anakuamini, wafikiria atakuamini tena? Alikuwa akikupa pesa, weka. Mna biashara, akusaidia, mafanya biashara pamoja. Lakini ukiondoka, hata kama utarudi, basi ule uaminifu umepungua, haujapungua? Unaona alikuwa akikwambia mambo, hakuambii tena. Akipata pesa, weka wewe, hakupi tena. Akwambia kama kuna shida, nenda pale dukani alafu andike, mimi nikija nitalipa. Huoni chochote, hata hubakishi, na zamani alikuwa abakisha. Kwa hivyo chunga natija ya baadaye, chunga, kwa sababu utakwenda alafu utafanyaje? Waweza kurudi. Na ndivyo tunavyoomba kwamba watu wakienda wafanye nini? Warudi. Lakini hata ukirudi ule uaminifu utakuwa tena hakuna. Na wanaume pia, mke anamwamini, mke apanga naye mipango mizuri nini, mara huyo mume kwa njia mbaya, bila kuangalia dhurufu na hali, ashamletea mke mwingine. Yule mke sasa wa kwanza tena hamwamini kama alivyokuwa akimwamini. Ilikuwa saa nyingine huna pesa, babake fulani, mimi nina 2000 hapa, inshallah ina neno. Tena utasikia nina 2000 hapa. Le, labda kuna kitu mbakisha. Mbakisha ngapi? Sijabakisha hata pumzi mbili, mimi ni wakufa sasa hivi. Kwa sababu ya nini? Haaminiki tena. Kwa hivyo wanaume tufikirieni, na kina mama na nyinyi fikirieni sana siku zijazo. Kisha fikiria umri ulionao sasa. Ukiharibu ndoa yako, subhanallah, itakuwaje sasa? Itakuwaje? Na ukiwa katika ndoa wewe huona mimi napata shida hapa, nikitoka nitapata waume wazuri. Jaribu uone. Try, you will see. Hutopata, na ukipata mtu hata na hiyo gere. Na sisi wanaume, una mkeo lakini waanza kuona ya nini huyu, hata yani akitoka kama sahi, subhanallah, utakaa wewe, na ukipata unapata wakienda, na ukiolewa utaolewa sana. Kwa hivyo jamani, tushikeni majumba, Kina mama zangu, wazazi wetu, walezi wetu, tuwashauri wale ambao bado ni chipukizi katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo huu ni msiba ambao ni muhimu sana, msiba ambao yani uuchukulie vipi kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man latama alkhududa wa shakka aljuyuba wa daa bidawa aljahiliya. Katika faida za hadithi hii, jambo la kwanza, anna latma alkhududi wa shaqqa aljuyubi min amali aljahiliya wa laysa min amali alislam. Jambo la mtu kujipiga uso na kukata nguo, kuchana chana kwa sababu ya msiba, basi ni katika amali, matendo ya jahilia ya kikafiri, si matendo ya Kiislamu. Kwa hivyo kila mmoja awe ni mwenye kujiepusha na matendo kama hayo. Hadithi nafikiri iko wazi, sio? Haya, tuingia katika hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya ngapi sasa? Asabi wal khamsun. Asema ma shuddidatil uqubatu ala ba'dhi ma'asi almar'ati illa li'idami khatariha ala diniha wa ala dini ghairiha. Ma shuddidatil uquba, haikuwekwa adhabu kali, haikuwekwa adhabu kali ala baadhi maasi almar'ati, kwa baadhi ya maasi ya mwanamke, illa liadhami khatariha, isipokuwa yani jambo hilo lina hatari kubwa, ala diniha, kwa dini ya mwanamke, wala dini ghairiha, na dini ya watu wengine. Kuna baadhi ya matendo mwanamke akiyafanya, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia adhabu yake ni kali sana na ya kuumiza mno. Sasa ikiwa kwa mwanamke, basi ina hatari katika maisha yake na dini yake, na pia anahatarisha dini za wengine. Hadithi iliyokuja katika masala haya, an Abi Maliki al-Ash'ari anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala arba'un fi ummati min amri al-jahiliyya la yatrukunahunna al-fakhru fi al-ahsab wat-tanu fi al-ansab wal-istisqa'u bin-nujum wan-niyaha. Wa qala an-naihatu idha lam tatub qabla mautiha tuqamu yawma al-qiyamati wa alayha sirbalun min qatiranin wa dir'un min jarabin. Hadithi hii akhrajahu al-Imam Muslim fi al-Janaiz, babu tashdid fi an-niyaha. Sasa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa sahaba Abi Malik al-Ash'ari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'u ni mambo manne, arba'u khisal, arba'u sifat, arba'atu umur, mambo manne fi ummati, katika umma wangu huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo manne min amri aljahiliya, ni katika mambo ya kikafiri, ni katika mambo ya kikafiri, lakini yapatikana katika umma wangu huu. Tuko pamoja jamaa? Katika mambo ya nini jamaa? Ya kikafiri, ya jahiliya. Sasa ajabu, la yatrukunahunna, umma wangu hawataki kuacha, hawataki kuyaacha mambo haya manne, wako nayo kila siku, waishi nayo. Mambo mangapi jamaa? Manne, ni ya kikafiri, hawataki kuyaacha. Jambo la kwanza, alfakhru fil ahsab, kujifakhiri, kujigamba na ahsabi na nasaba, asili. Mi asili yangu kadhaa, mi mtu asiniambie, ataniambia nini? Ajua mi nani? Mimi ni al-kadhaa, yeye ni al-humuhumu, lakini mimi ni al-kadhaa, mimi ni wa mahala kadhaa, sisi ndio kina kadhaa. Tuko wala haula la quwwata illa billah. Jambo hilo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema si jambo la Kiislamu wala si maneno ya Kiislamu, ni maneno ya kikafiri. Ajabu, mbona hatuachi? Mbona hatuachi mtu kujigamba kwa ajili ya nini?
Ya nasaba yake. Jigamba kabisa. Tena wengine huambia waume, shukuru kunipata mimi. Subhanallah, wala haula wala quwwata. Mume aleta riziki aliyoipata, unga labda nsima, ambia hiyo sima pelekea watu kadhaa, taja kabila fulani ndio lenye kula sima na michicha na mchungwa sijui na vitu gani vile ambavyo, kwani mimi ni kadhaa. Hatuna haja kutaja kabila la watu, manake tumechanganyikana. Haya mambo ya kijahilia pia yuko au hakuna? La haula wala quwwata illa billah. Watu bado hawataki kuacha kwamba mimi ni fulani, mimi ni kina fulani, mimi ni al-kadhaa, mimi ni ba kadhaa, mimi ni ba kadhaa. Sasa kama ni ba kadhaa, ni ba au ni nini sasa? Mimi ba kadhaa. Hakuna ubaya kwamba mtu kabila lake kadhaa, lakini huku kujigamba ndilo jambo ambalo limekatazwa. Alfakhru fil ahsab, kujifakhiri na kujigamba kwa ajili ya nini? Nasaba. Jambo la pili, watanu fil ansabi. At-ta'an ni kutia doa na kutukana nasaba za wengine. Taniambia nini wewe mtu fulani? Taniambia nini wewe kabila fulani? Taniambia wewe, subhanallah. Haya ni mambo ya Kiislamu au ya jahilia? Mambo ya kijahilia. Muislamu alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake nani? Ni ndugu yake Muislamu. Sasa ukitia doa katika nasaba yake ni kwamba wamdharau au wamuona kama takataka, sio? La haula wala quwwata illa billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huo ni ukafiri, na kwa nini hatuachi? Jambo la tatu, wal istisqa'u bin nujum, kuomba mvua kupitia nyota. Yani kuna nyota fulani, akiona ile nyota anaomba nyota na kulalamikia nyota kwamba zile nyota ndizo ziteremshe mvua. Hiyo ni kazi ya nyota hiyo. Kuteremsha mvua ni kazi ya nani jamaa? Ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hili ni jambo la kikafiri vile vile. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waniyahatu, na kuomboleza. Niyaha ni kufanyaje? Kuomboleza. Tuko haya, mbona sioni yoyote wa kulala? Kuna wale wakiamka saa 10 pale wakati wa daku hawajalala kabisa. Sasa saa hizi amepewa pilipili katika macho lo, lakini mashallah sioni hata mmoja kusinzia. Jamaa tuko pamoja? Niyaha ni kuomboleza na kulalamika wakati umefiliwa. Tuko pamoja? Hayo, omboleza hivi hivi au waomboleza kwa nyimbo? Waomboleza kwa nyimbo. Wewe nitafanyaje? Sijui namna hiyo. Wamijikenda wana namna wanavyofanyaje? Wanavyoomboleza. Na Wabajuni wana namna kufanyaje? Wanavyoomboleza. Na Wakamba nao wana nini? Wengine hata akiomboleza badala ya kumhurumia pia utacheka maneno na yasema na lugha zake, lakini kwake ndio aomboleza. Sasa mambo hayo yamekatazwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote manne akasema annaihatu, mwenye kuomboleza mwanamke. Ingawa wanaume wengine pia waomboleza, lakini kuomboleza kuko zaidi katika nani? Wanawake. Ndio Mtume akawahusu wanawake akasema annaihatu, mwanamke mwenye kuomboleza, idha lam tatub, ikiwa hatatubia aache tabia hiyo, kabla mautiha, kabla hajakufa, tuqamu yauma alqiyama, atasimamishwa siku ya kiyama akifufuliwa kutoka kabri lake, kabrini, wa alaiha sirbalun, na huku atakuwa na nguo, sirbal, nguo fulani, min qatiranin, ya lami, lami iliyoyeyuka ndiyo utakayovishwa. Jamani, lami ikiyeyuka yachoma zaidi kuliko moto. Kuliko nini? Na utaambiwa uvae nguo hiyo ili uomboleze vizuri siku ya kiyama. Si ulikuwa uomboleza duniani? Alafu wadir'un, na nguo yake ya juu, ushungi na jalbabu ya kushuka, min jarbin, min Min jarabin. Jarabin ni nguo ya kuwasha. Jarabin ni nguo kama ambayo imewekwa upupu, kama ambayo imewekwa nini, yani ukivaa nguo ile wawasha kweli kweli na wajikuna. Na nguo nyingine uliovaa kama dera, basi ni lami iliyoyeishwa. Umfanya dhambi gani? Hujamdhulumu mtu, hujamshirikisha Allah tabaraka wa taala, hujamtukana mtu, hujafanya dhambi lolote. Dhambi lako ulikuwa ukifiliwa fanya nini wewe? Aomboleza. Ukifiliwa watu wote watapata habari fulani ashaingia. Watakuja watu wote, lakini watapata habari fulani ashaingia. Anaanzia lights huko na yeye waja hapa Bakarani. Subhanallah. Mpaka fika mame mfanya nini we? Taratibu jamaa. Mpo? Watu wote washajua, wazunguka nyumba hivi, warudi hivi, wapita huku, wapita na huku, wajiangusha chini, wamwambia maiti mwingine, ambia maiti kabisa, niambie ilitokea nini, niambie siri yangu mimi, na waweka na sikio kwa maiti. Na yeye anaona eti ndiye ataonekaniwa kwamba yeye ndiye anayejali sana yule maiti, wapendana sana na nini. Fanya, lakini nkaa ukijua, ukija ukifa na hujaacha tabia hiyo, utavalishwa nguo ngapi? Mbili. Nguo ya kwanza ni nguo dera la nini? Lami iliyoishwa, la kuchoma, la kubambua na ngozi. Alafu kuna nguo ya juu ambayo yaitwa dera, nguo ya juu ya kushuka chini, nayo ukishachomeka na lami, nayo ya kuwashawasha kama upupu na zaidi ya upupu na pilipili. Utaweza adhabu hiyo? Hapo ni kule kutoka kabrini, hujaingia katika moto wa Jahannam kwenda kulipwa jambo hilo. Tuko pamoja jamaa? Kwa sababu wallah, kuna saa nyingine twafiliwa, baadhi ya watu wakawa wamefiliwa, lakini wakafanya subra, hawajiangushi, hawapandishi kwamba sasa maruhani yashapanda. Lakini akiingia mama fulani wa maruhani watapandisha, wa kujiangusha, yani anaenda kuibua kilio pale, kilio kimejificha kitakuja. Utaona kila mmoja, watoto wadogo, watu wazima, wengine wagonjwa, watu wote, kwa sababu wewe ndio uliokuja wewe na style ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza. Ndio katika tukaambiwa kwamba hili jambo lina hatari kubwa katika dini yako, manake malipo na hayo tumesikia, na vile vile wahatarisha dini ya wenzako. Wenzako walikuwa ingawa wana huzuni, nyote aliyekufa ndugu yenu, baba yenu, dada yenu, lakini walikuwa wao wamejikaza, mashallah, wanalia kwa machozi tu wakifuta na wanafanya istirja, inna lillahi wa... Uingie wewe sasa, uingie wewe, subhanallah, watu wote kama kulikuwa si mtu atupa na mtoto huko, kuna mwingine atupa jalibabu huko, kuna nini, fulani ameingia, fulani ameingia. Kwa hivyo wewe umesababisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama una tabia hiyo tubia kabla huja kufa. Ukija kufa shauri zako. Na wengine wana tabia hata ukamwambia hivi sasa tuenda msibani dada, twendeni, lakini hii tabia yako acha. Ukifika twende, kama ni dua tutamwombea maiti, tutaondoka. Kwambia sawa. Mnaenda mnaenda, ehe, mkikurubia tu akiona ile nyumba ashaanza, si nilikwambia wewe? Sasa unaniambia nini? Na usipochunga tena pigana na wewe. Atafuta gongo kupiga, kurushia kama ni kikombe, chupa ya chai, kijiko, apatacho mbele, kwa sababu mwambia fanya subra, azidi kukufuru zaidi. Kwa hivyo tunaambiwa jamaa, baadhi ya adhabu kwa mwanamke imewekewa ukali kabisa na kukemewa kwa sababu ya hatari yake kama hili, na vile vile anahatarisha dini ya watu wengine. Wadhi wa ghairu wadhih, iko sawa? Tayib, faida ambazo tunapata katika hadithi hii, faida ya kwanza, baqa'u baadhi khisali aljahiliya, Kumebakia baadhi ya mabaki ya kikafiri fi baadhi almuslimin, katika baadhi ya Waislamu. Mpaka leo kuna baadhi Waislamu lakini wana vitu utadhani saa nyingine si Muislamu kamwe, si Muislamu. Leo sisi ikitokea mambo ya faradhi, alafu mama mfiliwa, Allah wahifadhi na tuhifadhi sote, alafu wakaja wakachukua ustadha hapa, mama yetu ustadha hafidhaha Allah, aje aeleze mwanamke ataka akae vipi katika eda. Aje, asalamu alaykum warahmatullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, eda yatakiwa hivi, yatakiwa hivi, si lazima uwe na nguo moja washinda nayo haifuliwi ete eda, si lazima ujiepushe na chakula cha mafuta na nini. Kama weza kula kula kama kawaida, oga kama kawaida. Ulichokatazwa ni nini? Kujipamba, sio? Kujipamba. Subhanallah. Utashtukia mama mtu mzima ambaye achana na hayo, hatutaki hayo mambo yenu, hii dini ya Bahero bakia nako huko, ishakuwa dini ya Sheikh. Subhanallah. Na wewe akwambia mambo sheria ya Qur'an, sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallah, wengine wapingwa. Ndio juzi kuna mmoja amfiliwa, ahli yangu ansoma na yeye kidogo aweza wenyewe kamtafuta, njoo umwambie. Nikamwambia waenda katika hii jamii, ukienda wewe nenda useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kama kuna chai kula na vile vitubua na nini, urudi nyumbani. Yeye akaenda na vitabu sasa, Imamu Muslim, Bukhari, hadithi sahihi. Ehe, walimwamkia karibu, nyamaza nyamaza ustadha, haya mambo yenu ya huko madrasa zenu hapana, sisi tuna na ada zetu, sisi tushampimia nguo, nguo hiyo iende wapi, tushamfanyia kadhaa kadhaa, baki na hayo hayo, sisi lakum dinukum waliyadin, eti namna hiyo. Akaja akaniambia, sasa Sheikh, mimi nimeenda huko niambia wamenilipikia, kwambia nikwambia nini? Usiniambie tena. Mimi nilikwambia kule mimi najua. Na kama ni wakusema aende mtu mzima mno atamstahi pale pale. Lakini wewe wamekwambia pale pale. Tuko jamaa? Sasa jamani, ni muhimu sana mambo ya kijahilia tuyaache. Tuende katika faida nyingine. Faida nyingine, al-iftikharu bil abai wal qabail. Kujigamba kwa ajili ya baba zetu na mababu zetu na makabila yetu. Wanasabi, na kwa ajili ya nasaba. Ala al-akharina, mbele ya wengine ambao si kabila hilo. La yasduru illa mimman takhallaqa bihulqil jahiliya. Jambo hilo haliji kabisa, ukiona laja latoka kwa mtu aliye na sifa za kikafiri. Ndio wewe vipi wataka kupimana na mimi? Mimi na wewe wapi na wapi? Ah? Hata huna haya kuniambia eti. Ah? Huwezi kucompare myself na wewe. Ah, wewe una miguu minne, una macho manne. Ah? Subhanallah. Huwezi kabisa, hata huna haya. Shit. Subhanallah. Lakini ukiwa mgonjwa, Allah sijali. Asema hivyo, akiwa mgonjwa akaenda hospitali, ikatakikana damu na ikapatikana huyu anayemdharau ndiye aliye na damu hiyo, atiliwe hiyo damu, atakataa? Sasa subhanallah, wala haula wala quwwata. Jamaa, haya mambo yako hata wanaume wapo na wanawake ni zaidi. Na wanawake nini? Ndio saa nyingine mimi husema hata ya kwangu, hata kama ni aibu, lakini husema kwa sababu ni mambo tuwapitia kuliko kusema ya wengine. Tuko Sheikh wangu Sheikh Baheru ajua kwenda Malindi kule, akasema jamaa ambia tuletee na masheikh wengine, ambia kuna sheikh mwingine mzuri sana aitwa fulani fulani fulani. Nashtukia simu, njoo njoo, Ijumaa njoo uswalishe. Nikifika, subhanallah, wapiga simu, huyu Sheikh Sharif mwenyewe yuko wapi? Kwambia mimi asala la ustadhi, usifanyie dhihaka ustadhi, hebu nionyeshe ustadhi Sharif mbatani. Lakini kisha baadaye mashallah, sasa tunaheshimiana. Tuko kuna mambo kama hayo mengi sana, tuyaacheni.
Ingawa labda hatukujua kama ni makosa, lakini kuanzia leo tujue kwamba ni nini? Ni makosa. Jambo lingine muhimu, umuhimu wa tauba kwa kila dhambi kabla hujafa. Umuhimu wa toba kwa kila dhambi kabla hujafanya nini? Tubia sasa hivi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiseme baadaye. Una guarantee ya kufika baadaye jamaa? Tubia sasa hivi. Ile kosa uliache kabla hujafanyaje. Huyu anayefanya mambo haya akatubia kabla hajafa, Allah tabaraka wa taala atamuondoshea ile adhabu. Hadithi hii tushaimaliza, sijui niirudie au tuende mbele. Iko wazi? Iko wazi? Haya, mambo mangapi ambayo tumekatazwa hapo? Mambo mangapi? Manne. La kwanza ni kufanyaje? Kujigamba kwa ajili ya nini? Nasaba yako. Jambo la pili, kuaibisha na kutia doa katika nasaba za watu wengine. Mbona wewe wajifanya kama shataja kabila la fulani, mbona una tabia za shataja kabila la fulani. Tusifanyeni hivyo. Na wallahi wazazi sisi ndio tulio na masuhulia makubwa. Sengine unaweza kuona vitoto vidogo kama mtoto mdogo yuko wapi hapo, vile vidogo hivi kama kile pale, akijafikisha miaka 7, miaka 5, 4, viacheza na mwingine, mbona wewe una tabia za ki, ashataja, sio? Mbona una tabia za ki? Sasa wewe jaza kwa yale uliyosikia, mimi sisemi huyu wala yule. Kwa hivyo jamani, tuachane mambo kama hayo. Tuende katika hadithi nyingine. Baada ya kujua hayo mambo manne tuachane nayo inshallah. Hadithi ya 50 na ngapi sasa? 58. 58. Hadithi hiyo, kathratul manahi ala almar'ati tadullu ala tabi'ati nafsiha wa annaha qabilatun litafalluti illa an tatasima billah, wa annaha qabila litafalluti illa an tatasima billah. Kathratul manahi, wingi wa makatazo. Wingi wa nini? Wanawake wamekatazwa mambo mengi na wanaume pia wamekatazwa. Sasa ukiona mwanamke akatazwa hili, katazwa hili, katazwa hili, makatazo mengi, ala almar'ati, kwa mwanamke, tadulu ala tabiati nafsiha, hilo lajulisha tabia, yani maumbile ya nafsi, maumbile yake namna yalivyo ndivyo, kwa sababu anakatazwa mambo mengi. Wa annaha qabila litafallut, na mwanamke anaelekea kuteleza, kuingia katika hayo makatazo na madhambi na makosa. Kabila, aelekea kuteleza na kuponyoka, akaingia katika madhambi. Illa an tatasima billah, isipokuwa akishikamana na Allah tabaraka wa taala. Shikamana na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Tayib. An Ummi Salama radhiyallahu anha zawji nabii sallallahu alayhi wasallam, mama yake nani? Salama radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, almutawaffa anha zawjuha la talbasu almuasfara min athiyab wala mumashaqata wala alhuliya wala takhtadhibu wala taktahilu. Jamaa, tupo. Mwanamke almutawaffa anha, aliyefanyaje? Aliyefiliwa. Amfiliwa na nani? Zaujuha, na mumewe. Amfiliwa na hivi mwanamke akifiliwa na nani ndio huwa amefiliwa na mtu muhimu zaidi? Huyo asema mume, apenda mume wake. Allah tabaraka wa taala wajalie kufa, kuzikana na kufufuana, nyote mwingie peponi na nani? Kuna mwingine asema mama sijui alifanywa na nini mume wake, yeye mwenyewe ajua. Lakini mume kivyovyote, jamani, jamani, mlikotoka mpaka hapo mlipofika, mume afaa shukuru, hafai? Shukuru sana. Na wewe mamangu wafaa kushukuru, hufai kushukuru?
Shukuru. Kuna mtu ulifanya naye harusi mwezi huo huo ashaachwa mara tatu, ashaachwa mara mbili, au ashafiliwa. Jamaa, maanake ukipata mume hata kama kuna matatizo lakini muendelea kuishi, ushukuru au usishukuru? Shukuru jamaa. Waume wengine subhanallah, yani ni musiba adhima. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwanamke aliyefiliwa na mumewe, la talbasu almuasfara min athiyab, havai nguo zinazoitwa muasfar. Zinazoitwa, mshasikia material hayo ya muasfar? Sikiza, muasfara ni ipi? Zamani ilikuwa hakuna sabuni kama leo. Sasa kuna miti fulani majani yake ilikuwa ukifulia nguo basi nguo yatoka vizuri sana. Ndizo nguo watu wanajipamba nazo wakati wa harusi na wakati wa sherehe. Hariri ilikuwepo, silk, lakini muasfar ni nguo nzuri. Leo zaitwaje? Mimi sijui nguo za kina mama, nyewe wenyewe mwajua. Mwajua aitwaje nguo ambayo nzuri zaidi, material mazuri harusini aitwaje? Shifoni. Siku hizi watu hawataki tena nini? Shifoni. Ukionekana harusini na kitenge, huyu ankuja kufanya nini huyu? Sio? Huyu ankuja, yani nyinyi mwajua nguo gani ambayo leo mtu akivaa harusini watu wote ufanyaje? Kumwangalia, kwa sababu ametameta, apendeza, avutia. Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tangu kabla ya hapo katika jahilia ilikuwa nguo zinavofuliwa na miti fulani, basi nguo ile nguo zile zinavutia kweli kweli. Kwa pamoja jamaa. Wala mumashaka, wala nguo zilizotiwa marembo rembo. Nguo zilizotiwa marembo rembo. Leo zaitwaje? Waona za meremeta pa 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 pa. Yaitwaje mwanangu? Hujui? Ha, begi. Eh? Sijui basi. Mimi sijui lakini nyinyi mwaijua. Na zingine kama hizo zilizotiwa marembo rembo. Walal huliya. Huliya ni mapambo, akina mikufu na bangili za mikono na bangili za miguu na pini ya pua, sawa, na sijui madhahabu gani na lulu gani. Asijipambe na earrings au necklace au bangles, bangili zaitwa bangles. How do you call it? Bangle, sio bangles. Huyu mzungu wetu, mzungu wa Mbojimwali, mzungu wa wapi? Mbojimwali au Mpeketoni. Tuko pamoja jamaa? Basi haifai ikiwa mtu ashafiliwa jamaa ajipambe mikufu, dhahabu si hiyo. Na hata mumeo alipokuwepo alikuwa mwenyewe ameziweka, lakini mume ashakufa, dhahabu asherekea sasa. Juzi niliwaambia katika darasa lililopita, siku hizi Mombasa kuna nini? Talaka party. Baada ya kitchen party. Sasa kuna talaka, na hofia tena isije ikaja kifo party. Mke akifiliwa na mume yule amemsinya, basi akafanyaje? Akatengeza party kufurahi kweli kwa subhana. Yani sisi twasonga moja kwa moja kidogo kidogo mpaka tuingie katika mambo ya kikafiri, sijui kwa nini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza al-huli. Huli tumesema ni nini? Mapambo akina bangili na mikufu na vipuli na pete na mengineyo ambayo mwayajua. Wala takhtadhib, wala hafanyi al-khadhb, yani kujichora zile wanahitaji piko na nini zile, na hiyo asifanye hivyo ikiwa amefanyaje, amefiliwa. Sio mtu amefiliwa akionekana mikono, subhanallah, wafikiria ni shati la visco. Hafanyi namna hiyo. Kisha akasema wala taktahilu, wala asijipambe kwa kupaka wanda. Kama amefanyaje? Usifanye namna hivyo, usifanye mambo kama hayo. Sasa mambo haya ambayo tumeyasikia, jambo la kwanza, asivae nguo ya mapambo kama tulivyosema, yani nguo ya muasfar ambayo ilikuwa ikifuliwa na tusemaje na miti fulani majani yake ikapendeza. Wala mushakkaka, wala iliyotiwa marembo rembo, wala luhulia, wala asijipambe na mabangili na mikufi na vitu kama hivyo, na wala asijipake pake nini piko, wala asitie nini wanda. Mambo mangapi hayo jamaa? Kwa nini tumeka haya yote ambwa mwanamke? Mbona mwanamke yote haya? Kathratul manahi, wingi wa makatazo haya kwa mwanamke yaonyesha alivyo mwanamke. Mwanamke mwingine kabla ya kufanya haya huvutia na ni fitna. Huvutia na nini? Ni fitna. Wala usiseme mimi sina fitna. Wewe hujijui, lakini kuna watu wengine wanaona wewe ni fitna. Je, ukianza kujipamba itakuwa vipi? Itakuwa vipi sasa? Na wewe uko katika eda. Uko katika eda. Na mwingine hana fitna ikiwa hajajipamba labda, lakini akija kujipamba, subhanallah, subhanallah, maafa mengi yanatokea katika mujitama. Kwa hivyo ndio tukaambiwa wingi wa makatazo kwa mwanamke, kama hapa ni mambo kadhaa, ni mengi, yaonyesha mwanamke namna alivyo yeye mwenyewe ni fitna, na yeye aweza kuteleza mara moja, asema mimi nimezoea wanda, mimi siwezi kuacha. Mara moja moja haidhuru. Mimi nimezoea piko, siwezi kuacha. Mara moja moja namna hiyo, vitu kama hivyo. Mimi nikae bila ya mkufu au bangili, mambo kama hayo. Basi ni kwa sababu mwanamke ni fitna na yeye aweza kuteleza, isipokuwa anta tasma billah, mwanamke atakayejitegemeza na ashikamane na mafundisho, ashikamane na Allah tabaraka wa taala, yani mafundisho yake. Hadithi hii yatufundisha kwamba mwanamke aliyoko katika eda la tatajammal, hajipambi. Afanye nini? Hajipambi fi fatratil idda, katika wakati wa eda hafai kujipamba, na hatumii hina na hatumii wanda katika wakati huo, ajiepushe. Na kwamba anna haqqa zawji la yantahi biwafatihi. Subhanallah, mwanamke ajipambia nani? Mumewe. Tuko jamaa? Mwanamke atakiwa ajipambie mumewe kadri ya uwezo wake. Tafuta, hata kama una mafuta, tafuta sabuni ya shilingi 30 ukijipaka tafadhali kidogo. Usijitupe hivi hivi. Miguu sugua. Poleni kusema hiyo, mimi naambia hawa mama usione mbona huyu atuambia hivi huyu sheikh mtoto wetu. Mimi nasema hivi yani jamaa, kwa sababu usijitupe miguu impasuka visigino. Kwa nini mtoto mdogo wewe? Kitoto kimoja basi vitoto viwili. Salala. Tafuta jiwe uweke ndani ya nyumba basi uwe at least. Tuko pamoja? Huna mafuta, tafuta lolote. Mwambie mwanangu sina mafuta, chukua ndimu basi. Salala mikono ukiangalia nini jamaa, si uzuri. Si uzuri, si uzuri, tena si uzuri. Sababu Uislamu ndio wasema hivyo. Kadri ya uwezo wako, lakini kuacha kila kitu hivi hivi salala si uzuri jamaa. Mungu atusamehe sote. Sasa hadithi hii atufundisha kwamba ikiwa mwanamke hujipambia mumewe, basi hata akifa haki ya mume bado ipo. Tena kwa miezi 4 na siku unaishi kana kwamba mume yuko, umuheshimu na yeye ulimzika. Kwa nini usijipambie watu wengine? Angelikuwa yuko hai hangependa ujipambie watu wengine. Maadamu amekufa ni kana kwamba yuko na anakuambia usijipambie watu wengine. Unapewa muda wa miezi 4 na siku haya. Tuko pamoja jamaa? Wallahi mafundisho mazuri sana. Mafundisho mazuri sana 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 sana. Kwa hivyo tuyashike haya na tujue kwamba tutakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Tayib.
Vile vile faida ya mwisho hapa ziko kadhaa, lakini ya mwisho anasema atajammulu watazayun, kujipamba na kujirembesha, watahalli na kuchukua marembo, walau kanat fi baitiha, yani mtu huyo afaa kujipamba hata kama yuko ndani ya nyumba yako. Siku nyingine mume aje akiingia, watoka, maana yake watoka, anambia mimi sitoki. Asema mbona uko hivi? Kwa sababu yako. Waonaje? Hata kama na kenza yaweza kupoa, yaweza kama hana damu yaweza kuongezeka paindi mbili kwa ajili ya mimi. Oh, alhamdulillah, alhamdulillah. Ulikuwa unataka kula nyama gani leo? Shawarma. Aridhika. Lakini akija we mwenyewe sala la haula wala quwwata illa billah, chakula chenyewe sufuria ya maharagwe iko hapo, subhanallah, ninja imeanguka ndani yake. Subhanallah. Hey jamaa, tuchungeni, tuchungeni. Haya ndio mafundisho yetu ya Kiislamu, na sisi kama Waislamu tushukuru Allah tabaraka wa taala Mola wetu kutufundisha mambo kama haya. Kwa hivyo inshallah tuyashika hadithi ya ngapi hiyo? Ya 58. Haya, twende hadithi ya 59. Hadithi ya 59. Almatlubu minki, unwan, kinachotakiwa kwako wewe mwanamke, an tanshaghili bima yuslihu qalbaka wa amalaka, ushughulike na mambo ambayo yatatengeza moyo wako na amali yako na matendo yako. Shughulika na hilo jambo ambalo litafanya moyo wako uwe na utulivu na moyo na matendo yako yawe ni mazuri yamrudhisha Allah. La bima yushghilu qalbaki, usijishughulishe na jambo ambalo litashughulisha moyo wako, ana amaliki, ukaacha amali zako. Badala ya kuswali umeacha kuswali, washughulika na jambo hilo. Badala ya kusoma Qur'ani umeacha kusoma Qur'an, washughulika na jambo hilo. Iko wazi jamaa? Au shughulika na kitu ambacho kitatengeza moyo wako uwe karibu na Allah tabaraka wa taala, moyo wako uko karibu na dini na Mtume Muhammad SAW sallam, na taa na takwa na iman. Usishughulike sana na kitu ambacho kitakuwa ni chenye kutoa moyo wako katika mambo ya dini na mambo ambayo yakufaa, kikapeleka moyo wako katika jambo lingine. Iko sawa hiyo nafikiri. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas anasema lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amelaani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amelaani nani? Zairatil quburi, wanawake wenye kwenda kuzuru makaburi. Hebu twendeni, twendeni, twendeni. Kila siku ya Idi twende tukuzuru kaburi, twende, twende, twende. Mtume amelaani wanawake hao. Walmuttakhidhina alaiha almasajid, na wanaume na watu wanaofanya makaburi wakajenga juu yao misikiti. Msikiti lakini umejengwa juu ya makaburi, au mbele yake kuna nini? Kaburi. Wamelaaniwa. Wasuruja, na wenye kuweka mataa katika makaburi. Marehemu hawezi kubakia katika kiza, taka kuona marehemu wajua soma Qur'an, sasa yuko kule ndani na hizi taa ziko, subhanallah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke mwenye kwenda kuzuru makaburi anamlaani Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamlaani. Kwa nini? Ameshughulika na jambo la kuharibu moyo wake. Kuharibu moyo wake vipi? Anapotoka nyumbani akienda kuzuru makaburi, kaburi la fulani, kile akifika siku fulani yuaenda, kile akifika ameweka na tarehe kabisa, ameweka na tarehe kabisa, analaaniwa na Mtume sasa, kwa sababu badala ya kufikiria mambo ya kumpeleka mbele, mambo ya ibada, mambo ya imani, sasa yeye anashughulika na kaburi na yule mtu wake aliyezikwa mahala pale. Na yatokea ndio tukakatazwa kina mama, mkakatazwa msiende.
Kwa sababu ishaona hapa aitwaje Kikowani, mzee mmoja mtu mzima pale Old Town anasema mwingine mama akatazwa akaona akienda asubuhi sana itakuwa hakuna watu, akaenda na mtoto wake. Akifika pale kwa kaburi la mumewe, mume wangu tulikuwa tuishi vizuri, tulikuwa tuwapendana. So naona nimekuja kukutembelea. Angalia pia sijaolewa mpaka sasa hivi, nilikuwa nakupenda. Eta ambia nani? Huyo mume yuwasikia? Na akakwambia nisubiri hapo. Utakaa? So asema nisubiri hapo. Utakaa hapo? Utarudi tena? Haya, mpaka tuone vituko ndio tukome jamaa, sisi ajabu ya binadamu. Kwa hivyo tumekatazwa jambo ambalo lashughulisha moyo wako, ukatoka katika mstari unaotakiwa, ukatoka katika maadili mazuri, usishughulike nalo. Tupo? Mfano mzuri wa sasa ni simu. Yaani mama mtu mzima ni kama mtoto mdogo akipata simu, subhanallah. Saa zote simu iko kwa chaja, ikimalizika. Ni kweli au si kweli? Saa zote. Kuna wengine twatoka misikitini tunataka kufuturu, chakula bado. Na chakula kipo tangu jana au tangu asubuhi, lakini washughulika na nini? Tuswali adhuhuri, tusikize mawaidha msikitini, tuswali alasiri, tusikize na darasa msikitini, tukae nje, ha? Labda tena tufuturu huko huko msikitini, na tende za msikitini na maji ya msikitini. Ushamaliza arudi nyumbani, asalamu alaykum, wa alaykum salam. Mama yuko wapi? Yuko kule jikoni bado yuko na vyakula viko nini? Alikuwa na simu tu. Tupo tule kama tumechelewa, wala kuadhiniwa tena isha. Subhanallah. Akwambia nikupe tende tena, ukula tende. Yana kudanganya na tende, mimi nishafuturu hata kunipa na tende tena. Kupe tende. Semaje kupe ndizi? Hebu lete hapa wali tuone au kadhaa. Mbona tena havijakuwa nini? Bado basi nipe hiyo chai. Chai ndio bado kabisa. Subhanallah. Mpaka karibu na kuadhiniwa. Ni kweli au si kweli? Wengine wanasema mbona ushekhe kamba nijua mimi. Sawa jamaa? Tupo. Basi utakula kula vipi vitu vidogo hapa? Tuende tuswali tarawih. Ukija kuswali tarawih, kile kikombe pale kama kilikuwa ni maji au juisi ya glasi hajaondosha. Naye watoka saa 4:30 msikitini, pale ulipokulia hajapasafisha. Kitu gani hicho jamaa? Nini? Si kwamba amelala labda. Simu. Asalamu alaykum. Salam wa rahmatullah. Salam. Kuna mgeni amekuja hapa. Assalamu alaykum salam, nishakuitikia. Wewe muuliza mwingine bado ana kuitikia. Subhanallah. Mwezi wa Ramadhani jamani, ujishughulishe na kitu ambacho kitaharibu nini? Moyo wako. Hiyo ni wewe na moyo wako. Lengine, mume aingie aweke simu hapo, wewe uachane na kila kitu, ushike simu ya nani? Ya mume. Uanze search, ampigiwa na nani? Na nchoka aenda kujitilia maji aende msikitini, kule kule bafuni asikie. Fungua. Namba ya nani hii? Namba ya nani hii wewe? Hukomi, hukomi. Haifanywi hivyo jamaa. Haifanywi. Haifanywi hivyo. Huwa tusikia mambo ya ajabu kweli kweli. Haifanywi. Alafu jamaa, mama zetu hawa na leo kuna tofauti heshima iliyokuwepo. Mzee binadamu, mume ni binadamu, amfanya mambo, hatusemi wanaume tufanye hivyo, anteleza. Sasa wewe una watoto, watoto wa kike, wengine wako secondary school, wengine wako grade 10, sawa? Alafu wewe ukae wa discuss babake watoto na nani? Na watoto. Baba yenu, angalia hii namba hii, nakwambia hata wewe jaribu utasikia. Mtoto naye hana adabu, na baba naye tabia mbaya. Alafu ataka nilipe fee. Wataka nilipe fee. Na jamani, mama wacha kudiscuss mume wako na mtoto wake wa kike kama ambaye ni mke mwenza. Manake watu wa ile heshima Na utisho na mahaba katika moyo wa mtoto. Na baba kija kapata, wamwambia mtoto kadha kadha, kumbe hujui, wafikiria yuwalala au amkuja wewe hujui, asikia mtoto na achangie baba yake ni hayo tu, wallahi hajiendelezi yeye, wanawake na yeye na yeye na wanawake, kitoto pia chasema hivyo. Alafu asubuhi ba tumeambiwa tupeleke pesa za trip, enda mamako akupe. Hebu ondoka hapo, simi sina maana. Saa nyingine watoto hawana makosa. Makosa ni ya nani? Ya mama. Mume kweli la kuchoma, nenda ukazungumze na nani? Mume. Wala asijue mtoto kwamba munateta, mnazungumza jambo lolote, asijue kabisa. Leo wewe wamwambia mume na sauti iko juu, sasa si uje uniambie pole pole chumbani. Waambie pole pole ya nini? Kwani mwafanya pole? Sasa subhanallah. Hizo simu mbona? Sisi si kwamba wa zamani juzi juzi tumezaliwa, lakini wallah wengi katika watu rika zetu na wakubwa wetu hatujawahi kusikia kina mama wakisema mambo haya akiwatoka mdomoni, mpaka twadhani hawajui mambo hayo. Wewe waja kila nini na kutukana na maneno yanakutoka, subhanallah, la haula la quwwata. Alafu washirikisha watoto, washirikisha watoto na vitoto pia vyachangia. Vitoto msiwe visabasi nyinyi. Mafumu? Sasa ajua baba hana adabu naye. Baba hana adabu. Alafu njoo taka pesa ya breki. La haula la quwwata illa billah. Kina mama yauma, lakini sema chumbani, usiseme kainwa. Na sisi wazee pia ni makosa mwanamume kumtukana au kumgoa mkewe mbele ya nani? Mbele ya watoto. Wanaume wengine subhanallah, mwanamume very stupid chembelecho. Wewe vipi wewe mke mchafu wewe? Si wewe mwenyewe jua mwenyewe mchafu, mrekebishe chumbani kule, sio kumtukana. Wewe zuzu wewe, skuli ulifeli, ulipata E, madrasa ulikimbia. Sasa mtoto anakaa kijua mamangu alifeli shule na madrasa alikimbia. Kisha kesho amwambia nenda madrasa, ambia mbona ulikimbia na mimi nakimbia kama wewe. Nani aliyesababisha jambo hilo? Baba. Makosa. Kuna maneno wataka kunitukana, ngoja tuko peke yako. Watoto wa kwenda shule hakuna yote, nitukane utakavyo. Mwanamume ovyo, wewe ni mtu wa jahannam khalidina fiha abada. Niambie. Saa nyingine waume wengine huwa wanastahimili, hawataki kupiga yule mke, lakini unapomtukana mbele za watoto hasira yaja haiji. Na vitoto vingine hawana adabu. Mama atukana babako na yeye wacheka, mpe mpe, tupo mpe anzidi. Waambia babako apewe, yani atukanwe. Mtoto, sikizeni watoto wangu hapa, ukiona utesi wa nyumbani baina ya wazazi wawili fanya nini? Ondoka na hukuntia vidole ndani ya nini? Ya masikio. Usisikie kitu ambacho baba amwambia mama wala mama amwambia baba. Ondoka. Ya kuhusu haikuhusu. Hata tukutuku zimeandikwa haikuhusu. Na vibanda vingine ni kweli, lakini haikuhusu. Tamam jamaa, sio ukae hapa vitoto vya cheka ndio. Babako amfanyia hivyo au mamako pia wafanya namna hiyo? La. Na sisi wazazi jamani, tuweni na ustaarabu. Tuweni na nini? Tusitukanane mbele za vumilia. Kuna wakati utapata faragha, tukana vizuri ukitaka, ingawa kutukana pia imekatazwa, lakini ushindwa, subiri. Subiri. Subhanallah, wala haula wala quwwata illa billah. Yani mambo mengine afadhali yatokee kwa sio kwa Islam. Wallahi. Majirani wasikia Hata mengine subhanallah, mimi nilikuwa sina maradhi haya, wewe ndio ukaenda kuniletea maradhi haya. Watoto washajua kumbe nyinyi baba na mama mna maradhi. Fanya nini sasa? Huyu analetea maradhi mimi. Subhanallah. Sasa wajitukana, na mbona uondoki? Mwanamume ovyo. Mbona uondoki, uko hapa hapa. Ukimaliza babake fulani sukari ilikuwa hakuna, wataka sukari tena? Haula la quwwata, haifai jamaa. Kwa hivyo jamani, tushughulikeni na mambo yanayotengeneza nyoyo zetu. Ulikuwa wewe una furaha, ya nini kwenda kutafuta maudhi? Ya nini kwenda kutafuta stress? Ya nini kwenda kutafuta depression? Na wewe ulikuwa huna. Ulikuwa huna kabisa. Waiendea nini hiyo simu? Upo? Waendea nini hiyo kuchunguza? Na ukichunguza chunguza utayapata, huyapati? Utayapata. Wewe chunguza tu. Na ukishayapata utakereka, hukereki? Na utasikia vibaya, utaumwa. Umeyatafuta mwenyewe. Shetani atafanya bidii hata kama si la kweli, lakini akuletee sura kana kwamba ni la nini? La kweli kabisa. Au yule mume naye aseme mimi namkataza jambo hilo, hakuna, hasikii. Ah, ya nini bwana? Afadhali aniambie na iwe kweli, basi nafanya kweli, nione na atanifanya nini. Aliyesababisha ni nani? Ah? Ni mke. Ni mke. Kwa hivyo wanaume kuna mengi mengi tena mabaya tutataka turekebishe sisi kama wanaume, na kina mama na nyinyi mwatakiwa jamani tufikirie leo na kesho, tujiepushe na mambo kama hayo. Sasa Mtume SAW amelaani wanawake wenye kwenda kuzuru makaburi. Unwani ya hadithi hii ni kwamba yatakiwa wewe mama wa Kiislamu antanshaghili bima yuslihu qalbak, shughulika na mambo ambayo yanasuluhisha moyo wako na yakapatia moyo furaha, wa amalaki, na vitendo vizuri, kazi nzuri za kiibada. Badala ya kuchezea simu, soma Qur'an. Soma Qur'an. Na ukiona kusoma Qur'an umechoka, isikize, sikiliza ile Qur'ani tu, washa uisikize. Faida si faida? Faida. Sio wewe na simu mpaka watoto wankuja nkula nlala hawakuoga, kesho waenda shuleni ukiangalia kama watoto mayatima na mama upo, uniform chafu, viatu, socks zilipotea hujui ziko wapi, ulikuwa na mtoto na pea kama tano, haionekani hata pea moja ya socks. Subhanallah. Yako hakuna hayo? Yako. Kila siku waume sisi waja na socks ili wewe pia usichoke. Socks hii kesho siende na socks chafu, jioni socks nyingine hii, socks nyingine. Tena la ajabu zatangulia kupotea hizi mpya ambazo hazijavaliwa. Tupo sasa jamani, tusisaidiane majumbani, tuwe ni hivyo. Hata mume mwenyewe atachoka au hachoki? Atachoka. Sasa ni wakati wa joto, sio? Nguo ya Ramadhani ya kwanza mume amevaa mpaka sasa hii haijafuliwa, mpaka sasa hii mimi siwahi mapishi. Mapishi gani? Wala haula la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na sisi wanaume wengine wanakusudi, nikijua ile haijafuliwa nataka ile nguo fulani, shati fulani, lile lile ndio nalitaka, kanzu fulani ile, hiyo bado si unayo nguo nyingi zangu nitaka hii. Kwanza ni makosa sana, ni makosa sana sisi kushughulika na mambo ambayo wallahi ya kutia huzuni, ya kupotezea muda, ukaacha mambo ambayo yatakuwa ni yenye kutengeneza moyo wako ukamwelekea Allah tabaraka wa taala, zikiwemo nyimbo, zikiwemo washa wimbo, huu wimbo huu wallahi, huu wimbo ukicheza hata sijui nifanye nini. Ushaanza kujikumbusha harusi sijui iliyopita na ujinga na upuzi, unafajifananisha na mafusaki na mafujari na mushrikina na mujrimina na sikiza wimbo huo. Leo kuna mama Muislamu asikiza darasa hapa, bado asikiza nyimbo, bado yuko, basi ujue wewe bado uko mbali, uko mbali. Sijui utafika lini katika mstari unaotakiwa, labda upande SGR, upande maana kuko mbali na haki.
Uko mbali na istiqama. Kwa hivyo badala ya wimbo fulani, labda ulikuwa na mambo fulani yakakukera yakakusumbua, alafu atia huo wimbo ukikumbuka utahuzunika, huzuniki? Ya nini umeenda kuyatafuta mambo kama hayo? Kwa hivyo jamaa, dini yetu ya Kiislamu tushughulike na mambo yaliyo na faida na sisi, na tuwachane na mambo ambayo yanatupotezea muda. Allah tabaraka wa taala tuwafikie, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wabillahi tawfik.